Togoro, Brian Bates, Duncan Omala sasa. Omala! Aliwachapa nyumbani, ndio ambaye anawachapa tena ugenini. This is the Duncan Odhiambo Oluoch Omala show. Anasema kelele za chura hazimzuii ndovu au tembo kunywa maji. Walicheza na shilingi kwenye tundu la shimo, sasa wanatafuta tochi kuitafuta shilingi imeangukia wapi? Unaiona, unaiona, sioni baba. Duncan Odhiambo Oluoch Omala anawatanguliza Nairobi United, wapo mbele sasa. Vijana wa kizazi. Machaka inamfikia mali Michael Karamor, anapita wingo wa boli. Enoch Machaka Momanyi inaletwa ndani. Karamor! Sasa ni mweupe kama pamba. Michael Karamor amewatoa Nairobi, amewafikisha Abuja, kisha anawapitisha na Lagos. Sasa wanaingia vijijini huko. Walianzisha Jairo, ikamfikia wingo wa boli Enoch Machaka Momanyi, Karamor akampa tena, cutback ya kibabe kabisa, ila finishing ya ubora zaidi yake Michael Karamor. Ametoka Abuja huko, amepitia Lagos huko, amewaletea na Nairobi tabasamu, anawaletea furaha, anaipata Bernard Jairo. Inaanza kwa haraka kwake Mustafa Chiza. Ish, anajiamini mwenyewe Chiza! Mustafa Chiza! Take a bow! Take a bow for the guy! Oh my! Hakuna anaamini kinachoonekana kwa sasa. The guy from Kampala, Uganda. The guy from the land of Matoke. Sebo! Oh, magical! Magical indeed! Dakika za mwisho kabisa, hiso alipokuwa amesimama mlinda lango kwa Shabana, anapiga sijdatul shukri. Mustafa Chiza, he has scored a wonder goal. Labda ni moja kati ya mabao bora kuweza kushuhudiwa ndani ya goal. Alianziwa na Bernard Jairo pale pale, akaachia mshale. Alijaribu kwenda kuokoa TJM, lakini ametulizwa, akaambiwa just maintain. Labda mguso wake ndo ulipeleka mpira kwenye kamba, lakini what a vision from the guy himself, Mustafa Chiza.
Coach Goodwin, baada ya michezo minne bila ushindi, lakini mme bounce back strong.
Kusema kweli tunashukuru vijana wameweza kujisukuma na wakatupatia win ambayo tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mchezaji ametoka bila majeraha. Of course Shabana wapinzani wazuri sana, so tulikuja tukijua kwamba it's a good side, wako na makocha wazuri pia, so lazima tuweze kukua up kwa hii game, na venye nilikueleza tuko na squad ambayo ilikuwa imecheza Confederation, so kuna lot of vitu zile walilearn and I think leo wameweza kuziexecute vizuri sana.
Coach, kuna magoli yanafungwa alafu kuna goli la leo, goli la tatu. Naomba uzungumze kidogo, lile goli limekuwa goli zuri sana.
Kusema kweli kuna hii goli imetoka kwa mazoezi, ni kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukifanya, na hata Kiza alipokuwa anaingia nilimueleza kwamba wewe enda pale, huyu goalkeeper anatoka nje sana na wewe uko na nguvu ya kupiga mpira. Utapata tu nafasi, usitaki kudribble, wewe piga tu mpira juu yake na utafunga, na ameipata. So tunashukuru kwake kwa kuweza kusikiza maelezo na yeye kwenda ndani na kuweza kutekeleza.
Nil.
Yeah, 3-0, very disappointing result. Venye kulikuwa na venye tulikuwa tumepanga kuja ku approach hii game. I think it didn't click the way we planned in the first half. In the first half tulianza tukiwa chini kidogo, tukiwa chini kidogo. That's why we had to do immediate substitutions immediately after first half. Na I think after hapo tuliona game yetu ilibadilika, ilibadilika. We've pinned them, we've dominated in the second half. I think we've created more chances than them until they've come to get that stoppage time goal, ndio naweza sema ime nini, but kigame second half tumecheza poa sana, so ni kurudi tu kwa drawing board tuangalie venye tumemaliza second half, tunaweza anza hivyo game because hivyo ndio tulianza game ya last home against Murang'a Seal, tulianza tukiwa juu, so leo imekuwa kidogo opposite, but ni kitu tunaenda kuworkia.
Kocha, nilimuona kipa Steven Ocheng alikuwa anasogea sana juu ama mbele kule na mabeki wake, ilikuwa ni maelekezo amepewa, na kwa sababu ile goli la tatu hususan makosa alikuwa ameenda sana.
Yeah, alikuwa ameenda sana. I think pia tumpatie kongole ule mchezaji mwenye amepiga hiyo ball wa Nairobi United mwenye amefunga hiyo bao. I think aliona goalkeeper wetu mahali alikuwa amesimama. I think alikuwa off position. Ah, angefaa kukua hapo. Angefaa kukua hapo. Immediately opponent wamepata ball, unafaa kuangalia goli yako iko wapi so that ukue kwa position mzuri. But I think amepatikana flat foot and it was unlucky. Yeah.
Kuna kitu cha kufanyia kazi kwa sababu sasa mnaenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la ndani, alafu ndio ligi.
Yeah, tunaenda kwa cup, tunaenda kwa cup na tunajua kwa cup ni kila game ni finali. Yeah, kwa cup kila game ni finali, so we are going to prepare well for the Mozzart Cup na tutakuwa na we are going to bounce back.